Nilimwita Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Wakati huo mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekubali ombi lako lakini muda hautoshi. Dakika 5 hazinitoshi, samahani sana mwenyekiti. Nakushukuru, asante, tutachangia siku nyingine.
Nani amekuambia dakika 5 mheshimiwa?
Mwenyekiti, kwa mwongozo wako nimeona dakika ambazo zinazotumika saa hii hapo na saa nyingine hii hapo, mimi naona. Mwenyekiti, haiwezekani. Nakusihi.
Changia dakika 10 mheshimiwa.
Kama ni dakika 10 nakushukuru sana.
Mimi nimechangia dakika 5 mheshimiwa.
Kwa sababu wote nimeona wanachangia dakika 5 5.
Mheshimiwa, naomba uchangie dakika 10, kiti kimetoa mwongozo.
Nashukuru sana. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika bajeti hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa, mimi niko katika maeneo mahususi, maeneo kama matano. Lakini eneo la kwanza ambalo naomba kuelekeza mchango wangu ni miradi inayokuja katika maeneo ya majimbo yetu na miradi inayopelekwa katika halmashauri zetu nchini. Wasimamizi wa miradi hiyo ni waheshimiwa madiwani, tukiwemo sisi kama sehemu ya madiwani katika maeneo yale. Lakini pia wasimamizi wengine ni wenye viti wa serikali za vijiji, na tatu wako wenye viti wa serikali za mitaa na vitongoji. Sasa uwiano wa mapato na matumizi kinachopelekwa kule katika bajeti zetu, unakuta halmashauri inapewa bajeti ya bilioni 42, 46, lakini wanaokwenda kusimamia bajeti ile ni waheshimiwa madiwani, ambao waheshimiwa madiwani wale wanapewa posho ya shilingi 300,000. Lakini wako watendaji wa kata wana mishahara zaidi ya shilingi 700,000 na kuendelea. Huu uwiano kwamba mwenyekiti na msimamizi wa shughuli za maendeleo za kata ni mheshimiwa diwani. Mimi nilikuwa diwani wa kata ya Nyampurukano Sengerema mjini. Najua matatizo wanayopata waheshimiwa madiwani katika nchi hii. Tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Serikali za Mitaa, swala la waheshimiwa madiwani kupewa posho na posho zenyewe zinakuja kwa kuchelewa, jambo ambalo haliwezekani, halikubaliki hata kidogo. Taarifa ya CAG, wizi mkubwa unatokea katika halmashauri zetu. Wasimamizi wa miradi ile ni waheshimiwa madiwani ambao mishahara yao, posho zao haziko katika sehemu ya ajira. Haiwezekani. Haya mafiga matatu tunaachania wapi? Tukienda kutafuta kura, tunatafuta kura za Mheshimiwa Rais, tunasema mafiga matatu. Unatafuta kura za Mheshimiwa mbunge, unatafuta kura za Mheshimiwa diwani. Kwenye maslahi tunaachana, haiwezekani. Sasa tuwe wa kweli. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa katika Afrika, kina heshima katika Afrika, lakini kinaendesha serikali ambayo ina tabaka. Mheshimiwa diwani kama hataingizwa katika sehemu ya ajira, Mheshimiwa Waziri wa Serikali za Mitaa, dada yangu nakupenda, lakini safari nakamata shilingi kwa mara ya kwanza. Mimi nimekuwa mbunge leo mara ya pili, mwaka wa pili na kwenda mwaka wa tatu, naangalia maslahi ya madiwani inashindikana. Mimi napata shida kule kuendesha halmashauri kama mbunge, kila tatizo lote linakuja kwa mbunge. Madiwani, diwani kwanza atasafirije? Posho ya diwani ni ya kikao, vikao vyenyewe vinahesabika. Diwani asubuhi akiamka ana watu kama 8 nyumbani kwake. Huyu mtoto anaumwa, huyu anatakiwa kufanyiwa operation. Mimi nilikuwa diwani, nilikuwa nayaona haya. Alafu huyo diwani ndio akasimamie madarasa. Sasa kama kuna mifuko kule 10, inatakiwa ijengewe mifuko 10, akiambiwa miwili mheshimiwa diwani, na wewe utapata shilingi 20,000, kwa nini asikubali? Mheshimiwa, naomba sana jambo hili ulifanyie kazi, tuone namna gani maslahi ya madiwani, lakini maslahi ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Mapato yanakusanywa katika halmashauri zetu, ni kutoa mwongozo tu.
Kwamba posho za waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa, nani wenye viti wa serikali za vijiji zitokane na halmashauri, wapunguze katika mapato yao. Tunapata 40%. Hii 40% inayopatikana sisi inakwenda katika miradi yetu ya maendeleo. 60% inakwenda kutumika kwa watendaji ambao wanaletewa nani OC, wana mishahara, wanaletewa OC, wana semina, wana kila kitu. Wapunguze kule, wapelekewe. Mimi na vijiji 71 katika halmashauri ya wilaya Sengerema, lakini wenye viti wangu mimi wa serikali za vijiji posho watoe kwa mbunge, haiwezekani hiki kitu. Lakini tunakuja kwa waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji. Hawa wenye viti, mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba wanapewa mishahara yao ni mihuri. Na nilisikia mkuu wa mkoa mmoja anasema anataka kuwanyang'anya mihuri. Hiyo mihuri inasaidia mtu akaenda kuuza mfugo wake katika mnada. Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji ndio anapata 5,000. Mtu anakwenda kuweka zamana anapata shilingi 5,000. Hatuwezi kuwa na tabaka la utawala bora, watu wengine wanaishi kwa muhuri alafu wanasimamia mapato ya halmashauri. Haiwezekani hata siku moja. Hili ni jambo ambalo siwezi kulikubali mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka kesho, hawa wenye viti wa serikali za vijiji hawa ndio wanakwenda kutoa sura ya nchi hii. Tunaanza nao wao kwenda kuwatafutia kura, lakini tunawatafutia kura wakachaguliwe tu, watafuti maslahi yao. Inakuwaje waheshimiwa wabunge? Mheshimiwa mwenyekiti, hili tunataka lije katika majumuisho ya mheshimiwa waziri. Wanawekwa namna gani hawa watu? Lakini mapato ya halmashauri yako katika seva moja katika nchi hii. Kule sisi tunaona kabisa kwamba kwa mfano mimi na maeneo ya mashine za mpunga zinapakia lori 10. Mtu akichomoa tu kile kijinani kile kijiseva kinachokaa katika mashine, anaanza kutoa risiti zinatoka. Na unaona kabisa lori moja pale ina shilingi 600,000. Unaona hapa kuna milioni 6. Kwa nini wale wasipewe na wao password wa wakurugenzi waone? Sisi wabunge kuna dhambi gani tukipewa password tukaona? Kwa sababu unaona kabisa kwamba leo zimepakiwa lori 10 za mbao, lakini unashangaa inayokwenda kulipiwa ni lori moja. Haiwezekani. Mapato yanaanza kupigwa kuanzia huko chini. CAG anakuja kukagua kitu ambacho tayari kimeshaibiwa. Kwa nini msitupe password tukaanza kuona sisi hayo mapato? Kuchungulia, kama tunaweza kuchungulia sisi kwenye statement zetu, unaangalia kwenye mfumo. Statement zetu za benki unaangalia kwenye mfumo, leo tumeuzaje? Leo mtu mmoja tu anaangalia TAMISEMI nchi nzima. Upigwaji ndio uko kule. Leo unamwamini mkurugenzi kumpa bilioni 42. Unashindwa kumwamini mapato ya shilingi bilioni 3. Inawezekana wapi mnashindwa kuwapa wao wakaangalia kule password? Lakini jingine, maeneo ya utawala. Ametoka kuzungumza kaka yangu hapo. Mimi naangalia tu kuna kama mikoa hii, mkoa wa Tabora, tunaangalia mkoa wa Morogoro, tuangalie mkoa wa Geita ulivyo mkubwa, mkoa tunaangalia kuna wilaya ziko kubwa, wilaya Kahama, wilaya Kiteto, lakini unakuja unaangalia wilaya Sengerema. Mimi wilaya Sengerema kata zangu 4, kata moja tu ya Nyamatongo, Katunguru. Ukichukua Katunguru ukachukua na Ngoma B ukachukua na Chifufu, ni sawa sawa na eneo moja tu la jimbo la Nyamagana, kata 4. Ukichukua kata zangu 5, Igarula, ukachukua Kagunga, ukachukua Buyagu, unakuja unachukua na Kishinda, ni jimbo la Nyamagana. Alafu leo hivi tunavyozungumza hapa, mimi leo mbunge na kata 26.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Haiwezekani haya maneno kama haya.
Taarifa wapi?
Taarifa hapa Mheshimiwa mwenyekiti.
Leo wote tunaitwa wabunge.
Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe taarifa kakaangu Tabasamu. Tunapozungumza ukubwa wa jimbo na bajeti, sio ukubwa wa eneo. Ni wingi wa idadi ya watu waliopo kwenye eneo husika. Kwa hiyo atambue kwamba anapoizungumza Nyamagana anazungumzia jiji la pili kwa ukubwa Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa yake kwa sababu kwanza ninachotaka kukuambia, hii ninachozungumza mimi ni sehemu ya taarifa ya sensa. Sengerema mimi na wananchi 500,000.
Taarifa.
Ukichukua wananchi wa jimbo la Buchosa 450,000, ni wilaya ya tatu katika nchi hii ya idadi ya watu. Haiwezekani kitu kama hiki. Na watu wanaokwenda Nyamagana wanatoka Sengerema asubuhi.
Mheshimiwa Tabasamu, kwa taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Asante, waendelee kunipa hizo taarifa na zikataa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Tabasamu kwa mimi naungana naye anachokisema, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano halmashauri ya mji wa Korogwe ni ndogo kijiografia, lakini kwa sensa ni watu 58,000. Korogwe DC ni kubwa kijiografia, lakini kwa sensa ni watu 200,000, lakini mara nyingi migao inatoka sawa sawa.
Unapokea taarifa Mheshimiwa Tabasamu?
Imekaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumwambia Mheshimiwa Waziri wa Serikali za Mitaa, idadi ya wanafunzi kwangu mimi na wanafunzi 116,000. 116,000 wanafunzi wa shule ya msingi. Madarasa nilionayo ni 950. Upungufu wa madarasa katika halmashauri ya wilaya Sengerema na upungufu wa madarasa 1600. Nyumba za walimu na nyumba za walimu nazo mimi 52 tu. Upungufu ni nyumba 600 za walimu. Walimu nilionao mimi hawatoshi kuwafundisha wale wanafunzi. Shule moja ya Chifufu Bugumbikisha shule ya msingi ina wanafunzi 3,700, watoto wa awali 350, wanafunzi 4,000, walimu 22. Hawa walimu kweli, hawa walimu wako sawa na walimu wa Nyamagana? Shule moja ya Nyamagana, shule moja ya Nyamagana ina wanafunzi 2,000, walimu 110. Haiwezekani mgao kama huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza na wewe mwenyekiti, sensa tunaomba bajeti ya serikali za mitaa igawanywe kwa mujibu wa sensa. Mheshimiwa Rais karuhusu pesa, tumetumia zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kuhesabu watu na makazi. Tuje kwenye bajeti kwa usawa, hakuna maneno haya, na hatutakubali. Safari hii bajeti hii itakuwa ni ngumu. Dada yangu nakupenda sana, umeangushiwa zigo bovu, amesema Mheshimiwa Shabibu hapa. Gari hili ni gari jipya lakini lina injini ya nani? Injini ya bajaji. Nachotaka kukuambia, anza kukarabati kwanza injini.
Haya.
Asante sana kunisikiliza, na Watanzania msikie haya tuliyoyasema. Safari mgao ni kwa bajeti. Keki ya nchi hii tuipate wote. Hakuna haya maneno watu wengine wapate keki ya nchi hii, watu wengine tuwe wasindikizaji kwenye nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa.
Hapana, hapana, hatukubali.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu.
Mkono hoja.